Mnamo Julai 2024, Joel Sia alishiriki hadithi yake yenye hisia kali kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mtoto wake aliyeitwa Jonathan ambaye alifariki akiwa hospitali. Baada ya kifo cha Jonathan, Joel alimwona Jonathan akionyesha ishara kana kwamba anajaribu kuwasiliana. Hata hivyo, Joel hakuweza kumwelewa ni nini anamaanisha. "Kabla mwanangu Jonathan hajafufuliwa, aliniashiria kana kwamba anamuona mtu, lakini siwezi kumwelewa. Nikampa karatasi na kalamu ili aandike anachotaka kuniambia, lakini sikuweza kusoma maandishi yake. Tayari alikuwa dhaifu na anatetemeka na hawezi kushika kalamu vizuri." Licha ya mikono ya Jonathan kutetemeka na changamoto alizokutana nazo katika kujieleza, baba yake Joel alijaribu kumwambia kitu, lakini baba yake hakuelewa. Kwa hiyo akampa Jonathan karatasi na kalamu ili aandike anachotaka kusema, naye Jonathan aliandika maneno yaliyosomeka kwamba "Jesus is real", yakimaanisha kwamba Yesu ni halisi. Kuandika hivi kwa Jonathan kulimshangaza sana baba yake Joel na mama yake pamoja na wauguzi wengine ambao walikuwa katika chumba hicho. Maana dakika chache baada ya Jonathan kuandika "Jesus is real", mwanga ambao haukujulikana ni mwanga wa kitu gani ulisambaa chumba chote ambacho walikuwepo. Na mmoja wa wauguzi alisema kwamba aliona kivuli mfano wa mbawa kikitoka nje kupitia dirisha lililokuwa karibu yao. Unahisi Jonathan alimuona Yesu Kristo? Hadithi hii ya kugusa mioyo ilishirikiwa kwenye mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, ilisambaa kwa haraka zaidi na kuwafanya wengine kueleza uzoefu wao na kushiriki hadithi zao pia. Naitwa Nodes Location na hii ni Fahamu Media.